صلى عليك الله يا علم الهدى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata fil iman, ndugu zangu katika imani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, ma min ayamin a'zama 'inda Allah wala ahabba ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, hakuna masiku yaliyo bora zaidi na yanayopendekeza mbele ya Mwenyezi Mungu kama kufanya amali mzuri au matendo mema katika haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Mtume akaendelea kuambia masahaba wake, kithirisheni ama fanyeni wingi kuleta tahlil na takbir na tahmid. Ni zipi hizo tahlil na takbir na tahmid alizoamrisha Mtume masahaba wake pamoja na umma wa Kiislamu kwa jumla? Tahlil na takbir na tahmid zilizokusudiwa hapa ni zile takbira za Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hizi ndizo tahlil na takbir na tahmid alizoamrisha Mtume masahaba wake pamoja na umma wa Kiislamu kwa jumla. Unapoingia mwezi wa Dhulhijja katika 10 la mwanzo, wawe ni wenye kufanya wingi wa kuleta hizi tahlil na takbir na tahmid. Wa fi riwayatin ukhra, na katika mapokezi mengine, kana Ibnu Umar wa Abu Huraira, alikuwa Ibnu Umar na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, yakhrujani ila suq fi ayami al-ashr, wanapoenda masokoni katika haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, yukabbirani, wakileta takbir, wa yukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu nao walikuwa wakileta takbira kwa kuwasikia wao wakileta. Ndugu zangu katika imani, tufanyeni wingi wa kuleta takbira katika haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, kama ilivyokuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyotuamrisha. Unapoingia mwezi wa Dhulhijja katika 10 la mwanzo, tuwe ni wenye kuleta takbira kwa wingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.